Tuelekee bungeni ambapo Wizara ya Madini imesema mgodi wa Geita Gold Mine GGM uliopo katika mkoa wa Geita tayari umeanza kulipa fidia kwa watu waliomo ndani ya eneo la leseni ya uchimbaji ambapo wanapaswa kuondoka katika eneo hilo. Tamko hilo la wizara limetolewa leo na Naibu Waziri wa Madini Stanislaus Nyongo wakati akijibu swali la mbunge wa viti maalum Upendo Peneza.
Faida ya wananchi wa Nyakabale, ninaomba kujua kwamba sehemu ya Nyakabale ni eneo ambalo limekuwa likipata shida kubwa kutokana na mgodi wa Geita Gold Mine, kwa maana kimatatizo ya kimazingira, lakini hata wananchi wenyewe kuzuia kufanya shughuli mbalimbali za kimaendeleo, ya kwamba itabidi wapishe shughuli za mgodi, lakini miaka sasa hawaondoi katika eneo hilo. Sasa ninaomba kujua, tuliahidiwa na Waziri Kalemani kwamba wale wananchi wangeondolewa, lakini mpaka leo hawajaondolewa. Je, serikali inatupa leo kauli gani wananchi wa Geita, hasa wananchi wa Nyakabale, kuhusu wananchi hao kulipwa fidia ama kuruhusiwa kwamba waendelee na shughuli zao za kimaendeleo katika eneo hilo la Nyakabale? Mheshimiwa Spika, swali langu la pili linahusu katika upande huo wa ulipwaji fidia. Sheria yetu imeruhusu haya makampuni kuweza kutumia wathamini binafsi kwenda kuhesabu mali za wananchi na hatimaye kuweza kulipwa, na hili limeleta malalamiko kwa maana ya wananchi wengine kuona kama wanapunjwa na kampuni hizo kutetea maslahi zaidi za makampuni hayo ya uwekezaji. Sasa je, serikali leo inatoa kauli gani kuhakikisha ya kwamba maslahi ya wananchi katika maeneo husika yanalindwa? Asante.
Ni kweli Mheshimiwa Spika kwamba maeneo ya Nyakabale yako ndani ya leseni ya uchimbaji, yani leseni ambayo ni special mining license ya mgodi huu wa GGM, ndani ya zile kilomita 290 za mgodi huo. Mheshimiwa Spika, ni kwamba sheria inasema kwamba ni lazima mtu ambaye anataka kuwekeza au kuchimba maeneo yale, watu wanaoishi maeneo yale ni lazima walipe fidia, waondoke iwe aweze kufanya operation zake. Kuhusu fidia yale maeneo ambayo yanazunguka mgodi ambao yako karibu na mji wa Geita, hapa tunavyozungumza Mheshimiwa Spika, ni kwamba uthaminishaji ulikuwa unaendelea na uthaminishaji ule ulikuwa unafanywa na kampuni binafsi, lakini chini ya usimamizi wa Chief Valuer wa serikali, ambapo mpaka sasa hivi tumekwisha kuona kwamba ni watu wangapi ambao wanatakiwa walipwe. Uthaminishaji umeshakubaliana, waliothaminiwa na wathaminishaji wote wameshakubaliana, na toka Jumatatu Mheshimiwa Spika, tayari fidia hizo zimeanza kulipwa na kampuni.